Karibu Tuzo Online.
Kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu 2024-25 umepigwa rasmi, Simba akiwa nyumbani dhidi ya Tabora United na anapata goli 3-0. Kwanza ushindi huu unakwenda kupeleka ujumbe gani kwa benchi la ufundi la Simba ambalo kwa sababu wengi wanatamani kuona mabadiliko ya kikosi?
Yes, kwa asilimia kubwa unaweza kusema ni kama kocha ameanza kufanikiwa. Ameanza kuingiza mbinu zake taratibu taratibu na ni kama wachezaji wanazipokea. Nikisema hivyo namaanisha namna ambavyo amecheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni tofauti. Kwa kipindi cha kwanza ameweza kumaintain akapata goli moja kwa kona, goli la Shefondo Malone, lakini angalia mabadiliko ambayo amekuja kuyafanya. Maana yake inapeleka ujumbe gani tu kwanza? Kwanza inaonyesha kwamba ni aina ya kocha ambaye ana lile jicho la hesabu kwamba kujua mchezaji gani ambaye anahitajika kwa wakati gani. Anamuingiza Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu. Wamekwenda kumpa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukasema kocha amefanikiwa kwa asilimia kubwa, japokuwa ni mapema sana kwa sababu alikuwa anacheza na mpinzani ambaye kwa dakika ya kwanza hadi ya mwisho alikuwa anacheza kwenye eneo lake. Hakuonyesha changamoto sana kwenye kumshambulia Simba, na ndio maana hata Simba wameweza kumaintain mechi kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo zaidi ilitawaliwa na Simba kwa sababu ya quality ya wachezaji alionao, lakini pia hata malengo ya timu. Unajua malengo ya Simba ni tofauti na ya Tabora, si ndivyo? Jambo la kwanza, Simba anaingia kwenye mechi kutaka kushinda, ni tofauti na Tabora ambaye anaingia aidha apate suluhu ama ashinde. Kwa hiyo kocha ameweza kufanikiwa kwa kupata alama tatu na goli tatu kwa kuanza msimu, lakini nadhani bado kuna maeneo ambayo anatakiwa kuyaboresha, kwa sababu kwa aina ya mchezo ambao tumeuona dhidi ya Tabora, yawezekana akakutana na timu ambazo zikampa changamoto kubwa sana, ama asiwe na uhuru wa kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo amejaribu kutengeneza nafasi nyingi, lakini bado kulikuwa wanashindwa kuzitumia, hususan kipindi cha kwanza ambako Steven Mukwala alikuwa anacheza yeye. Mchezaji pekee ambaye naona bado ni kama anahitaji msaada wa kocha ni Jean Charles Ahoua. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana, lakini zao lake la mwisho limekuwa halina matunda. Kama mchezaji kama Jean Charles Ahoua hususan kwenye eneo la namba 10, unapaswa kuwa mbunifu, lakini pia unapaswa kuwa haraka kwenye kufanya maamuzi. Lakini inaonekana ni bado changamoto ambayo inamsumbua. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado unasema yanahitaji muda, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kwamba wao ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kukabiliana na kile ambacho kocha anakihitaji. Mtu kama Debora Fernandes Mavambo, kwa unapomtaja hivi sasa kuna shabiki yoyote ambaye anashaka na yeye kwa kila anachokionyesha. Mtu kama kina Steven Mukwala, japokuwa bado hajapata ile game fitness kwa maana ya kuweza kuanza kufunga, lakini unaona changamoto ambayo anaitoa ni moja kati ya mchezaji ambaye anakuonyesha ana matamanio ya kufanya jambo fulani. Lakini yote kwa yote tuwape muda na tuwapongeze makocha, amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye kuboresha kile ambacho kinakuwa kimetokea kwenye mechi iliyopita. Angalia mechi iliyopita wanacheza dhidi ya Coast, wakaweza kupata goli moja ambalo ni kama mashabiki wa Simba hakuwa hawakupenda, yani kwa maana kupata goli moja ni kama hakuridhishwa na kiwango cha wachezaji. Lakini kwa mechi ya leo ameweza kuboresha, wachezaji wanaonyesha ile hali ya kujituma, na kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye mechi iliyopita kupata nafasi leo wamepata, wameweza kuonyesha kitu kizuri. Nilisema Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa ni bora sana. Yani unaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwenye ligi yetu, ni miongoni mwa wachezaji bora sana. Wamepambania saini yake, wameipata, na unaona hii leo tu imeanza kuwalipa kwa kusaidia matokeo ambayo yamepatikana. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kocha, lakini bado kama ambavyo nimesema bado kuna kazi ambayo anatakiwa kuifanya uwanja wa mazoezi ili kuboresha madhaifu ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye kuzitumia nafasi, kwa sababu ukiangalia kwenye eneo la ulinzi inaonyesha Simba msimu huu ameimarika sana. Mchezaji kama Hamza ambaye ni mzawa lakini akitokea Afrika ya Kusini, unaona amekuwa na ile hali ya kujiamini kwa kiasi kikubwa na inamsaidia hata kwenye kupata nafasi ya kwanza. Amemfanya Chamou Karaboue kuanzia benchi, si kwa bahati mbaya, lakini inaonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao Kwa misimu ya hivi karibuni wachezaji wa ndani kwenye eneo la fullback Simba wameweza kupata mchezaji sahihi ambaye wanaamini atawasaidia. Yes.
Bana, mpaka sasa inaonekana Simba wana deserve kupata magoli mengi, lakini nafasi ambazo zinatengenezwa zinakuwa ni nyingi, ila wamaliziaji wanakuwa ni wachache.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa ni tatizo la benchi la ufundi kwa maana ya coach au ni tatizo la wachezaji ambao wanapata nafasi ya kuingia uwanjani?
Ni si tatizo la makocha wala sio tatizo la wachezaji. Tatizo ni la mpira. Mpira ili uweze kuanza kuzitumia hizo nafasi, kwanza unahitaji kutengeneza nafasi zenyewe. Wamefanikiwa kwenye kuzitengeneza. Kwenye eneo la mwisho la kumalizia ndio eneo bado ambalo bado linawasumbua, na ni kutokana na wachezaji bado hawana muunganiko mzuri. Nadhani ni jambo ambalo pia Simba liliona na ndio maana wameweza kumsajili Ateba kuja kuongeza kitu kwenye lile eneo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tuwape mechi mbili tatu mbeleni, yawezekana wakawa bora zaidi kutokana na mchezaji ambaye amekuja bado hajapata nafasi. Lakini naamini ama nilitoa maoni yangu, naamini kama Simba atakuwa anaenda na double striker itawasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiziangalia sifa za Steven Mukwala, sio moja kati ya wachezaji ambao ni typical namba 9, kwa maana anasimama kwenye eneo moja. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatembea maeneo mengi ya uwanja. Hivyo kuna nyakati ambazo mipira inakuja lakini inamkuta hayupo kwenye eneo lake. Kwa hiyo kama wataanza na mastraika wawili, kwa maana mmoja awe anatumika kwenye hizo sifa za kuenda maeneo mengine ya uwanja na mmoja kusimama kwenye lile eneo la namba 9, yawezekana ikawasaidia zaidi kuliko ambavyo watakuwa wanaenda na striker mmoja.
Bana, Simba inabidi iongeze ubunifu kwenye eneo la kiungo kwa sababu tunaona asilimia kubwa wanacheza mpira na wanamiliki mpira, lakini kwa mfano kama Dibla Fernandez ambaye ndio mchezaji kama anacheza kama holding, anakuwa anapiga back pass nyingi kuliko pasi ambazo zinatakiwa kwenda katika eneo la pili la mpinzani.
Inawezekana ni mpango kazi wa mwalimu, lakini pia nyakati zingine unatakiwa kufanya hivyo kutokana na mpinzani wako unavyomuona. Kwa leo Tabora namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, yani walikuwa wanacheza sana nyuma. Kwa hiyo wakawa wanaziba zile nafasi ambazo zingemfanya Dibla Fernandez Mavambo kupitisha mipira, na ndio maana asilimia kubwa ya mpira ambao Simba wameucheza walikuwa wanacheza eneo la nyuma. Kwa hiyo ni mpango kazi wa kocha ambaye aliingia nao, lakini mi nadhani ni moja kati ya wachezaji wazuri, lakini jambo pekee ambalo nimeliona ni ubora ambao Tabora aliingia nao kwenye kuzuia ndio ulimfanya Dibla Fernandez kucheza kwenye eneo nyuma, kwa maana kucheza kwenye eneo la nyuma kwenye timu yao.
Bana, tumeshuhudia pia wachezaji wazao kwa namna moja ama nyingine wameendelea kuaminiwa licha ya kuwa kuna namba kubwa sana ya wachezaji wa kigeni ambao wameingia Simba Sports Club.
Yes.
Bana, tutarajie labda kwa muda gani huenda tukaipata ile Simba ambayo wengi wanaitarajia hususa kutoka kwa wachezaji wa kigeni?
Ni mapema sana kusema hivyo, lakini ninaamini muda utaongea. Lakini jambo pekee kwa wachezaji mimi naweza kusema siamini kama kuna kocha yoyote ambaye anaweza kumwacha mchezaji yoyote nje ambaye anampa kitu kizuri uwanja wa mazoezi. Hawa wachezaji ambao wanapata nafasi, kwa maana wachezaji wazawa, yawezekana kitu ambacho wanakitoa uwanja wa mazoezi ni kikubwa kuliko ambacho wanakitoa wachezaji waliosajiliwa kutoka mataifa tofauti tofauti. Lakini pia naamini ugeni wa wachezaji kuwa wengi ndio unafanya wachezaji wa ndani kuweza kuaminiwa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona wana kiwango kikubwa lakini bado hawapati nafasi. Lakini mimi naamini kocha yoyote anahitaji kumtumia mchezaji ambaye anampa kitu kizuri uwanjani. Kwa hiyo usiangalie ni mchezaji gani ambaye ameanza, inawezekana kile alichokitoa uwanja wa mazoezi ndio kimemfanya kuanza.